Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Nimehitimisha kwa upande wangu, pengine una lolote?
Kwa upande wangu natamani kufahamu kwa sababu ni mashirika kadhaa ambayo yanakutana hapa Arusha kutokea nchi mbalimbali. TAKUKURU Tanzania mmejifunza nini kutoka kwa wenzetu hao?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Swali zuri sana, lakini tungeanza na kwamba je, tunawafundisha nini waliokuja? Sio tu kwamba tunajifunza ila sisi tunawafundisha nini? Sisi tunawafundisha ukarimu, kwamba Tanzania ni wakarimu, lakini Tanzania ni wamoja. Nilikuwa naongea na baadhi hapo wanashangaa kwamba nchi ina makabila 120 lakini tuna umoja. Nikamwambia kwa sababu ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tukienzi sana Kiswahili kwa sababu ni lugha inayotufanya tuwe wamoja. Lakini tuendelee kuwa wamoja na kupendana katika nchi na tuwe wazalendo kwa nchi yetu. Ibara ya 26 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila Mtanzania anatakiwa kutii sheria. Na ibara ya 27 inasema kila Mtanzania anatakiwa kulinda mali za umma. Sasa huo ni uzalendo mkubwa sana kwa nchi yetu tunaowafundisha wale wanaokuja. Sasa wanaokuja pia tunajifunza kutoka kwao kwa sababu wanatuambia mambo wanayofanya kwao. Kwa kuna mambo ambayo tunajifunza, ndio maana mkataba huu unasisitiza sana mashirikiano kati ya nchi na nchi. Kwa hii ni eneo la ushirikiano ili kwamba tunajifunza na wao wanajifunza kwetu. Na sisi tunajifunza kwao kwamba kwa nini kwao makabila machache lakini hawana umoja. Na tunajifunza ili tusije tukafanya vibaya sisi tukauondoa umoja tulionao. Kwa ni jambo la heri sana ambao kwamba Tanzania ina umoja, amani na utulivu, wanajivunia sana uwepo hapa. Lakini pia kitu ambacho pia tunawafundisha ni kwamba hapa Tanzania kuna vivutio vingi vya utalii, waje kuona vitu hapo. Kwa tunawafundisha mengi kuliko tunaojifunza wao. Ndio maana Watanzania wafanikiwa sana. Lakini kama nilivyosema, kuna mazuri ambayo tunajifunza kutoka kwao pia. Mojawapo ni kwamba kuna uzoefu ambao wanakuwa nao. Kwa mfano, kuna eneo la kurejesha mali za zilizochukuliwa na watu ambao hao mafisadi hao. Kwa hiyo tunajifunza mbinu wanazotumia, lakini pia tunajifunza namna ambavyo wanashirikiana na taasisi za zisizo za kiraia. Kwa hiyo tunajifunza mambo mengi kama nchi, na sisi tunawafundisha mambo mengi kama nchi.
Niseme shukrani sana. Labda la kuongeza, kwa sababu limekuwa ni jambo ambalo limekuwa likijirudia mara nyingi sana. Huwa mnatupia jicho bungeni kule kwa ajili ya kusikiliza pia yale ambayo yanazungumzwa na wabunge. Maana tukitolea mfano tu kama mbunge wetu wa Arusha mjini hapa, ndugu yetu Mrisho Gambo amekuwa akizungumza mengi kweli, tuhuma nyingi, akisema kuna fedha zinatafunwa. Mwisho wa siku inaonekana kama TAKUKURU mnalifumbia macho hivi yani. Kwa upande huu unaizungumziaje hii?
Ya, asante sana. Kwanza kabisa ni vyema ukajua kwamba sisi tunakuwa na mtu ambaye yuko pale bungeni muda wote wa kudumu, yani. Kipindi chote ambacho bunge linakuwa pale, tunaye afisa ambaye yeye anashughulika na kupokea taarifa za pale. Lakini tukumbuke kwamba hizi ni taarifa au ni tuhuma ambazo tunapokea kutoka sehemu tofauti tofauti. Zingine tunazipata kutoka kwenye magazeti, zingine kwenye vyombo vya habari kama hivi, na wengine wanakuja mpaka ofisini. Kumbuka kwamba sisi tunao namba ya simu ambayo ni 113 ya bure, watu wanatupigia na tunapokea tuhuma. Na kama nilivyosema, tuhuma ni tuhuma tu, lakini ushahidi ndio unaonyesha kwamba hapo hili jambo ni la kweli au sio la kweli. Kwa tuhuma tunapozipokea sisi tunafanya uchunguzi wa awali, na tukigundua kama lipo jambo tunafanyia kwa utafiti zaidi. Hatupokei tu taarifa na kupeleka mtu mahakamani. Hapana, tunampeleka mtu mahakamani baada ya kupata ushahidi uliodhihiri. Kwa nini? Ni kwa sababu hatutaki kumuonea mtu yeyote katika tunapotekeleza majukumu yetu. Tunatekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa sheria, kwa hatupaswi kwenda kinyume na sheria ili tusimuonee mtu yeyote. Kwa sababu kuna mtu anaweza kaeleza tuhuma ukadhani kwamba hiyo tuhuma ipo, lakini kumbe ameongeza maneno tu, hakuna kitu kilichopo kwenye hiyo tuhuma. Kwa wakati mwingine ni vema sana mnapopata tuhuma yoyote, basi mwasiliane na TAKUKURU kuona kama hiyo jambo limewahi kufanyiwa uchunguzi au vipi, kwa sababu maneno mengine yanaweza kawa yanaonekana kawa ya kweli kwa mtazamo wa jinsi yanavyozungumzwa, lakini ushahidi usiwepo. Na sisi taasisi hatutaki kuingia kwenye huo mtego wa kuweza kumuonea mtu yeyote hapa nchini na popote pale, ila tutekeleze majukumu yetu kwa mujibu wa sheria na kwa ushahidi tunaopata kutokana na uchunguzi tunaofanya.
BT BusyTraffic.